Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al - Anbiya. Naam, tulitizama katika aya 4 na ya 5 tuliposoma madhumuni yake tuliona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha utukufu wake na ujuzi wake uliokamilika wote, na kwa hivyo kila walichokuwa wakitafuta kijiexcuse na vijisababu vya uongo na kejeli za uongo na kibri yao wa Kureishi wakipinga utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi. Na Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anajua yote walikuwa wakiyaficha. Hum wao walificha, wakawa wanazungumza pembeni, wasaru najwa, wakinong'onezana, lakini Mwenyezi Mungu anamfunulia mtume wake aliposema katika aya 4, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala rabbi ya'lamu alqawla fi as-samai wal ard. Mwenyezi Mungu anajua kauli yote inayotoka, maneno yote yanazungumza, ikiwa mbinguni, ikiwa ardhini, ikiwa mbinguni au katika ardhi. Wa huwa as-sami' al-alim, as-sami' bima yuqal, anasikia yote yanayosemwa na si binadamu tu au malaika tu, bali viumbe vyote Mwenyezi Mungu alivyoviumba mwenyewe asivijue. Huwa as-sami' wal-alim, anajua yote yanayotendwa na yote yanayofichwa katika siri. Na katika jumla Mwenyezi Mungu anafichua kwamba walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ayao ni lahiyatan qulubu, nyoyo zao za mchezo tu, maskhara, hubi dunia. Wasaru najwa alladhina dhalamu, waliodhulumu hao makafiri walikuwa wanasema ma hadha illa bashar, hal hadha illa basharun mithlukum. Kwa kauli hiyo walisema kama nyie tu mwenzenu tu binadamu, kwani malaika huyo anajifanya utume wa uongo? Astaghfirullah, astaghfirullah. Afatatuna sihra, na jingine wakamsingizia sihir. Wa antum la tubsirun, wa antum tubsirun, wa antum tubsirun. Ndio kwa maana akasema qala rabbi ya'lamu alqawla fi samai wal ard, anajua kila kitu, wa huwa samiul alim. Wakaendelea kusema bal qalu adghafu ahlam, ndoto tulizochanganyika changanyika hazijulikani, hazina ndevu wala sikio, yani mambo mchafu, mvurugiko tu. Kwa hivyo nini akasema nini, adghafu ahlam, tumeelezea jana hii. Bal iftara, wanamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam muftari, anayezusha tu mambo, astaghfirullah, iftara iko yeye iftara. Leteni na nyinyi 10 suwar muftarayati zilizozushwa kama alivyozusha yeye, tataka hata za kuzusha, lakini leteni kama mnazo, wala sura moja hawana. Kwa hivyo yote katika jumla ni Mwenyezi Mungu ameajibu yote masingizio zao za kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa zilizokuwa nazo. Alafu akasema bal qalu adghafu ahlam bal iftarahu bal huwa shair, wakamwita yeye mshairi, wama allamnahu shaira wama yanbaghi lahu faliatina biayati. Sasa jingine ilo kaleta faliatina biayatin kama ursila alawwalun, kama kweli atuletee aya kama walivyopelekewa watu wa mwanzo, kaumu za mwanzo. Nasema faliatina biayatin kama ursila alawwalun, kama walivyopelekewa mwanzo, kaumu za mwanzo. Nataka hilo la aya tu kama walivyopelekewa wao, nataka kama miujiza na Musa au ya Isa au ya Saleh, ngamia na mengineyo. Lakini mnajua au meza kushuka mina samai wakati walimuumba Nabii Isa, Mwenyezi Mungu akateremsha. Nataka aya, unajua inakwenda nini aya? Ukitaka dalili, ishara, miujiza, inakwenda kwamba ya muamini, ikiwa muamini maangamizi. Kitaka aya maangamizi, mnataka maangamizi nyie? Hamtaki taban. Kwa hivyo hamtopewa kwa heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama kana Allah liyuadhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu sio kuadhibisha na wewe umo pamoja nao abadan. Na ukiondoka, wama kana Allah muadhibahum wa hum yastaghfirun abadan. Madha nastaghfiru, hatuadhibishi wala tuleti halaka.
Kwa sababu wako watakaorudi kwa Mola wao wakaamini wakafuata namna ipasavyo kufuatwa. Kwa hivyo hapa alivyosema faliatina biaya, faliatina biaya kama ursila awwalun, akajibu hapa hapa Mwenyezi Mungu katika aya inayofuatia aya 6 akasema ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha, ma amanat qablahum, ma amanat qablahum min qarya ahlaknaha afahum yu'minun. Sasa hiyo ni hoja aliyoleta katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna qarya yoyote, hakuna kijiji chochote ambacho alikuwa mtume na watu wake wakaambiwa wafuate, halafu kisha wakaamini. La wallahi ma amanat qablahum, kabla yao wao sasa kama walioletwa kama ursila alawalun, walioletwa mwanzo, basi wanaambiwa kwamba hapana aliamini kabla yao watu wa miji tuliwa nini tu ambao tuliwaangamiza, kama halakna qablahum, kabla yao. Afahum yuminun, basi hivyo kweli hawa wataamini? Hawataamini. Na Mwenyezi Mungu anajua yote, anajua nini kitachotokezea. Kwa hivyo dalili kwamba hiyo unachokiomba aya, hakuna aya ya miujiza kama mitume iliyopita. Haya, wakasema kwamba nini kwamba hal hadha illa basharun mithlukum, anajifunza kwamba yeye mtume basharun mithlukum, hatutaki sisi mtume awe hivi hivi tu, aje malaika, aje kitu tofauti na sisi. Hadha tofauti na nyinyi. Anasema wama arsalna qablaka illa rijalan. Ina maana gani kutubadilisha mfumo wangu ninaofanya kila karne na kila umma uliopita kabla kwa kuwaletea mtume baina yao. Wama arsalna qablaka, hatujamtuma kabla yako ya Muhammad, hatukuwatuma kabla yako illa rijalan, wanadamu wanaume ambao hawa rijala nuhi ilaihim, tukawapa wahi tukawateremshia maamrisho yetu. Wama arsalna qablaka, kabla yako ya Muhammad hatujapeleka ya watu ila rijalan, wanaume, nuhi ilaihim, ambao katika hao tunawapa wahi, tunashushia. Na kama mwamini, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, pengine labda hamjui, basi ulizeni ahli dhikri. Ahli dhikri wenye kujua, ahli dhikri, ahli kitab, ahli kutub as-samawiyya as-sabiqa, vitabu vilivyoteremka kabla, waulizeni, waulizeni wale, fasalu ahla dhikri. Sasa watu hapa wasiokuwa Waislamu wamepata kipengele hichi kushika, ndo ni kushikia mpini na wakakupa makali, wakwambia nini? Haya bwana, ni kitabu je? Sasa fasalu ahla dhikri, na wafasiri wenu wakasema alkutubu samawia iliyopita, kitabu kwani hamfuati kitabu chenyewe Qurani na support kwamba kitabu chetu sahihi. Sasa unataja hiyo tu, lakini wale ambao wanaandika kwa mikono yao wakachuma kwa nini ndogo tu faida za kidunia, wakaandika chungu zima. Ni faida ya Qurani kwa muhaiminan alayhi, ndio yenye power ya kusema ukweli na ukweli ulivyo kutokana na vitabu vile vilivyopita vyote vilivyo paraganywa paraganywa na kuharibiwa haribiwa. Kwa hivyo hapa, wama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim, hatujapeleka ila wanaume basi tunateremsha. Akasema Mtume saa salam, qul innama ana basharun mithlukum, anaambia wafuasi wake Mtume Muhammad kwa kuamrisha Mwenyezi Mungu, qul, sema nini? Innama ana basharun, mimi binadamu, mithlukum, mfano wenu, basi tofauti moja tu, yuha ilayya, nashusha wahi, yuha ilayya.
Tutakuja swala hili tukamilisha, lakini kwanza anaposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana basharun mithlukum yuha ilayya, yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam biadabihi nabawi alali, kwa adab zake za kitume zilizokuwa za hali ya juu, wa innaka la ala khuluqin adhim. Anasema yaridu alayya, yani inanishukia wahi min as-samaa, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaridu kul innama ana basharun mithlukum, bas farq nini? Yuha ilayya. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaridu alayya faaqulu ana lastu ka ahadikum, mimi sio mmoja wenu au kama yeyote kati yenu. Tofauti. Anasema faaqulu ana lastu ka ahadikum. Hajakosea yule alisema nini, Muhammadun bashar walaysa kalbashar bal huwa yaqutatun wannasu kalhajar. Allahu akbar. Muhammad bashar, naam, lakini walaysa kalbashar, si mfano wa bashar kweli. Ukitizama baina mawe na mawe, kuna mawe na kuna mawe. Huwa yaqutatun, yaqut, wannasu kalhajar. Salawatullah wasalamu alayka ya Rasulullah. Anasema kwa hivyo, yaridu alayya faaqulu ana lastu ka ahadikum wa yukhadhu minni faaqulu ma ana illa basharun mithlukum. Yukhadhu minni, anafanya makosa au sio? Rabbana la tuakhidhna in nasina, yani usitutie adabu wala tusame, yani sifa za kibinadamu yoyote ambayo nini, kullu ibn adam khata, sio? Naam. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam anaposema ya bashara mithlukum, na hapa Mwenyezi Mungu anasema wama arsalna qablaka ila rijala nuhi ilaihim fasalu ahla dhikri, sio kwamba tunaulize kila kitu kilichokuwemo katika vitabu vyao distorted, kisha kuharibu haribu, la, fasalu ahla dhikri kuhusu maudhu hii. Maudhu ya hapa nini? Wama arsalna qablaka ila rijala nuhi ilaihim. Fa nini maana fa? Ni maelezo ya kuchambua yale yaliyotajwa kabla, sio? Basi kwa hivyo, si manake, au sio? Fasalu ahla dhikr, waulize ahla dhikri, je, kuna mtume yote aliyeletwa kabla ila rijala nuhi ilaihim? Kuna kingine ghairi ya hivi? Uliza hilo tu, au bimaana karibu na hiyo fasalu ahla dhikri, vitabu vyao vilivyoandikwa hajaeleza kwamba atakuja mtume baadaye ambao ndio yeye Muhammad pale pale. Ama ulize nini katika mambo mengine ya ibadati na la kila moja shir'atan wa minhaja, kila moja ana sheria yake na nini aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa kaumu zao na nyakati zao na mazingira yao na vile Mwenyezi Mungu alivyowapa maamrisho yake ya namna ya kuabudu. Taib, wama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Bimaana kwamba Mtume saa sallam ndio sahihi awe mtume kama ni binadamu wenzao wanayemjua vizuri, wakaishi naye wakamwita sifa njema njema, as-sadiqul amin. Tunafungua leo aya katika aya mbili za mwisho za surati Tauba. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, laqad jaakum. Taibu, katujia kutoka huko bila shaka, hakika. Laqad jaakum rasulun, mtume, min anfusikum, katika nafsi zenu. Yani mkiambiwa tu kwamba mtume kachaguliwa fulani, nasema huyo ndiye, na ingelikuwa mwingine basi siye, huyo ndiye min anfusikum, namjua vizuri. Halafu katika sifa zake azizun alayhi ma'anitum, anamkera sana muanaa mnopata shida, tabu, nini, dhiki, inamkera naye pia. Na harisun alaikum, anachukua himma sana juu ya kukuleeni kwa maadili anayotaka Mwenyezi Mungu kutokana na wahi unaoshuka. Harisun alaikum, unajua hirsul ummu liwaladiha, namna gani mama anavyochukua hima kwa mtoto wake mdogo.
Namna anavyomtazama, asije akajikwaa, asije akaumia, anamchukua akambeba, akilia, akamsama, akiwa anaumwa ampe dawa, afanye nini, akamnawisha. Hirsi ile ya mama kwa mtoto. Basi Mtume saa salam, Mwenyezi Mungu anasema harisun alaikum, kwa nyote. Utasema kama baba, la, wama Muhammad ila rasul, Ma kana Muhammad aba ahadi min rijalikum walakin rasul Allah. Nimetaka kumpa baba kwa mmoja tu wawili, la, yeye baba watu wote. Wama Muhammad ila rasul. Alafu sema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul Allah, yani nzito zaidi kuliko aba, baba kwa mtu mmoja, wa khatamun nabiyin. Kwa hivyo unapokuja kauli kama hii, na Mtume saa salam ni bashar na lazima uamini, mustahili aje malaika. Ndio kwa maana anapokuja malaika watasema nini? Tungelimfanya malaika ndo kwamba ndo mwenye kuleta ujumbe wangu, basi ningelimfanya mwanamme rajulun binadamu, lakini nyinyi mtakayomwona huyu mwanamme mtasema sisi hata kama malaika ametuletea mwanamme hatuwezi, kwa sababu ukileta malaika kwa uhakika wa malaika alivyo hamtomwona wala hamtojua chochote, au sio? Tofauti kwa malaika, kiumbe aina kingine kabisa na sifa zake nyingine kabisa na maumbile yake, khuliqa min nur, hiyo nuru mtaweza kuiona, ila alipojigeuza kama Jibril akaja chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaweka mapaja yake magoti yake, akapiga mbele ya magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mapaja karibu na mapaja ya Mtume, akimuuliza sala, ma huwa alislam, ma huwa akiwafundisha dini yao. Kaja Jibril kwa sura ya mtu. Hata huyo mtu wenyewe sifa anasema katika hadithi hii kwamba hatujaona athari ya safari, nywele zake safi, nguo zake nyeupe. Kaja hadha Jibril jaakum liyuallimakum dinakum. Anaweza kuja taib, ikiwa wale hawamsadiki Umar, hadithi inaelezea sio, anasema akiwa wale hawajamsadiki Mtume sallallahu alaihi wasallam, si waumini. Anasema kudanganya Jibril sifa hizi bwana za binadamu, hata ikiwa anang'ara vipi, kakaa vipi na sura nzuri na nini, nywele zimetulia ni atakuwa ndo malaika? Haiwezi kuwa malaika, wapi na huyo? Kwa hivyo angelikuja malaika ningesema malaika si hizo sifa za malaika hatumjui. Sasa nataka mletee na kitu hamjui. Tampageuza kwa binadamu na vipi atakuwa binadamu na hali malaika? Vipi atakuwa binadamu na hali malaika? Au sio? Kwa hivyo itakavyokuwa itakuja shida zile zile zitabakia na watakorogeka zaidi kuliko vile vilivyo. Kwa hivyo hapa inakuja kwamba back to the square root of one, wanasema root na yale yale, lazima malaika haiwezekani, hayo basi binadamu hatumwamini. Kwa nini hata kutakabari juu yetu? Itakuja kwa hawaamini. Wama arsalna qablaka illa rijala nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun wama ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at'ama wama kanu khalidin. Sawa hapa anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, wama ja'alnahum jasadan, wala hatukuwafanya miili, la yaakuluna ta'ama, hawa miili isiyokula chakula la yaakuluna ta'ama wama kanu khalidin, wala hawakuwa wenye kuishi milele. Haya, nasema kwamba hapa kama aya inasema ma ja'alnakum wama ja'alnahum, hatujajalia hatujafanya hawa kama ni jasada miili. Na kama alivyosema walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan, angekuwa mwanamume kama wanaume wengine mwenye sifa za binadamu. Sasa hapa tukizama kwamba moja katika sifa hapa kasema jasadan, waljasad tofauti na jism walbadan. Albadan kiwiliwili. Aljasad ibara an badan alinsan au juthatu Akishakufa shatoka roho, kiwiliwili tu, corpse. Na kila kiumbe ambacho kisichokula wala kikunywa kinaweza kuitwa jasad biduni ruh, haina roho. Waljism ni kitu kile cha ambacho kinaweza kuonekana mbele yako, haya, an object that has weight and occupies space, nasema jism. Kwa hivyo kiwiliwili chenye uzito na chenye kuonekana tangible, kiko mbele yako, ambayo unaweza kuona. Hii tunasema yaakhudh hayizan, ina occupy space fulani, hii tunasema jism. Na binadamu ikachukua hii masalah kwamba yeye jisim kwa sababu ni kiwiliwili kilichokamilika pamoja na roho yake, kikaita jisim. Sasa anaposema ma ja'alnahum jasadan, hatujajalia kama viwiliwili visiokuwa binadamu mwenye roho yani, Ndio kwa maana kwamba kasema jasad kusupport zaidi la yakuluna taam. Na halafu jasad vinaweza vikakaa milele mpaka siku ya kifo, wama kanu khalidin, au sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema hawa mitume hatujafanya kama ni viwiliwili kama masanamu yao wanaofanya au kuabudu moto au kuabudu jua au kuabudu nini, zote hizi ajsad viwiliwili ambavyo havifai kuwa nini kwa mitume kwa kutumika. Kwa hivyo wanaweka masanamu au vinyago vyao vyote kando ibada wanafanya. Mwenyezi Mungu ma ja'alnahu wama ja'alnahum jasadan la yakuna ta'ama, lazima kila mmoja anakuja wakati wake anakufa. Wama kanu khalidin. Na aliposema aya kama hivi kule tunakuta nini? Aya inasema nini? Walaqad sabaqat, la, tuendelee kwanza hapa. Thumma ni sadaqnahum alwa'da, thumma sadaqnahum alwa'da, sio? Halafu ni kisha tuka nini? Tukawasadikishia, yani tukatimizia miadi na ahdi, Sadaqnahum alwa'da faanjaynahum waman nashaa. Hao mitume wanaotumwa akiwa ni binadamu kama wenzao, na tunawaahidi, na ahadi lazima itimie, kwamba kadri wa tabu watakayopata ahadi ya Mwenyezi Mungu pale pale, faanjaynahum, Mwenyezi Mungu anaokoa wakiwa pamoja naye watu wa man nashaa, na tunayemtaka kwa kuwa pamoja naye. Waliobakia bila shaka tabakeni, wa ahlakna almusrifin, na wakaangamizwa wale wanaopindukia mipaka, wakafanya maovu na dhulma na kila kitu na kufra. Musrifin, israf na sio kupinduka, tajawuz alhad, kupindukia mipaka. Na zaidi hapa bila musrifin, yani waovu wanaofurutu ada, wanakwenda mbali katika nini, hata katika ibada ya kwamba hamwamini Mwenyezi Mungu, wanaabudu visivyostahili kuabudiwa. Israf. Na israf ni kwamba kupindukia katika kila kitu, katika dhulma, katika jambo lote baya. Musrifin wanaitwa watu wa motoni. Na anaposema hivi ndio unakuta aya katika sura Safat, walaqad sabaqat kalimatuna, au sio, liibadina, kwa waja wetu. Walaqad sabaqat kalimatuna, neno letu lilishatangulia zamani, tumeweka ahadi kwa wepi? Liibadina almursalin, kwa wale waja wetu mitume tuliwatuma. Ahadi yetu nini? Innahum lahumul mansurun. Inna wala taukidi juu ya taukidi, kutia mkazo juu ya innahum lahumul mansurun, wao ndio watakaonusuriwa, ushindi utakuwa wao mwisho. Akaelezea tena, akaendelea akasema wa inna jundana lahum, innana lahum, taukidi juu ya taukidi, wa inna jundana lahumul ghalibun, watakaoshinda siku zote askari wetu, jeshi letu. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Kwa hivyo hapa inaita maana nini? Thumma sadaqnahumul wa'da.
Madhara wamekuja wamepewa utume na Mwenyezi Mungu, ahadi yake Mwenyezi Mungu anaweka kwamba mwisho watawapa ushindi, wapate tabu watakavyopata tabu, na anatakiwa min ulul azm min ar-rusul, wawe na azima kali ya kwamba nini, kwamba kusimama na imani ile kwa hali yoyote ile mpaka dini ya Mwenyezi Mungu isimame. Thumma sadaqnahum alwa'da faanjaynahum waman nasha'u, tukawaokoa pamoja na wale tunaotaka. Wepi hao? Watu waliofuata mitume wakaamini, wakatii, wakamwabudu Mwenyezi Mungu. Man nasha'u, hao Mwenyezi Mungu anawataka watu wake hao, min ibadina, sio wa ahlakna thumma nini, sadaqnahum alwa'da faanjaynahum waman nasha, tukawa nini, tukawaokoa mitume na wale tunaotaka wakiwa pamoja na mitume. Taibu waliobakia je? Wa ahlakna, na tukaangamiza almusrifin. Almusrifin maana kwa Mwenyezi Mungu hawataki hao, au sio? Wanaasi, wanapinga, hawamwabudu Mwenyezi Mungu, wanafanya balaa kila aina. Hawa musrifin adabu yao hawa ibaduna, na hawa musrifin wanastahiki halak, kuangamizwa. Naam, wa ahlakna almusrifin. Kwa hivyo inshallah tutasimama katika aya hii inshallah. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.